Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wasahbihi wasallam wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu ikhwatul kiram. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, lakini pia kumtakia rehma na amani kipenzi cha umma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ikiwa ni siku nyingine ndugu zangu, tunaendeleza tena darsa zetu biidhnillahi tabaraka wa taala. Shukran wa jazakumullahu khaira kwa wale wote ambao wanafuatilia darsa zetu. Allah subhanahu wa ta'ala akulipeni khairi na baraka katika maisha yenu hapa duniani na akhera kadhalik. Lakini kwa wale ambao bado hawaja subscribe, insha Allah tuweze kufanya hivyo ili tuweze kupata kila darsa mpya tutakaiweka ndani ya chaneli yetu hii ya Abu Imran Online TV biidhnillahi tabaraka wa taala. Naam, ndugu yangu mpendwa mtazamaji, leo ninakuletea dua nyingine pia ya Nabiyullahi Musa alayhi wa ala nabina afdalu salatu wassalam. Hii ni dua nyingine pia ambayo aliomba Nabii Musa alayhi salam. Nabii Musa wakati amemkimbia Firaun laanatullahi alayhi, akaelekea katika mji wa Madiana huko kwa Nabii Shuaib. Alipofika kule, baada ya kuwasaidia wale mabinti kuwaondolea ile adha katika kisima pale, alielekea fatawalla ila dhilli, akaenda katika mti kimvuli akakaa pale, na pale aliomba dua hiyo. Dua yenyewe inayosema rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir. Dua hii ni dua lakini pia ni aya alitumia Nabii Musa alayhi wa ala nabina afdalu salatu wassalam, baada ya kuona sasa hana pa kwenda, hajui afanye nini, hana chochote kile, yuko peke yake, akaenda chini ya mti katika kimvuli, akasema maneno haya, akaomba dua hii. Sasa ndugu yangu mpendwa mtazamaji, ukiwa na magumu yoyote, ukiwa umeshindwa kabisa, unaona kabisa mambo yamekuwa magumu, ndugu yangu katika imani, hali ni nzito, basi tumia dua hii, Allah atakuokoa. Sehemu yoyote ulioko ndugu yangu, tumia dua hii, Allah subhanahu wa ta'ala atakuokoa. Unataka kuoa, mambo yamekuwa magumu ya riziki, una mambo ya visa, mambo ya safari, mambo yoyote yale, mambo ya kazi, basi tumia hii, Mwenyezi Mungu atakujibu. Nabiullahi Musa alitumia, Allah alimpa nini? Allah alimpa mke, Allah Subhanahu wa ta'ala alimpa makazi, akakaa kwa raha mistarehe. Na alipoomba hii dua tu pale pale, fajaat ihdahunna, akaja yule mtoto wa kike, mtoto wa Nabiullahi Shuaib, akamwambia baba anakuita, anataka akakulipe ujira wa ule wema uliotufanyia. Hapo kisa kipo ndani ya Qur'ani kinafahamika. Sasa sisi tunachukua dua hii aliyoiomba Nabiullahi Musa, itumie kwa mazito uliokuwa nayo. Unachotakiwa kufanya hapa ndugu yangu katika imani, umekwama, swali raka mbili, sunnatil haja, muhimu sana hii. Pia mswalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mara 100, na baada ya hapo fanya istighfar mara 100, na baada ya hapo soma hii dua sasa, Rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir. Soma mara 7, kisha omba dua yako, muombe Mwenyezi Mungu, ya Allah nifanyie wepesi kadha kadha, ya Allah nahitaji kufanya kadha kadha, nahitaji hivi, nahitaji vile. Omba shida yako hapa kwa uwezo wa Allah. Fanya hivi ndugu yangu utaratibu huu kwa muda wa siku 7, utaona majibu yake, wewe mwenyewe utajionea ndugu yangu katika iman, na utakuja kuniambia. Wallahu alam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.